Better than we are doing now. Your Excellency, I was a bit worried when Kiunjuri came here because he's always jealous about this being Laikipia North, and you are not about to let it go. But you can always visit us anytime, and this my brother is welcome. Your Excellency, some of the things you are experiencing here, and especially with our conservancies, we want to thank you and your administration for making sure that we have security. In the last 2 years, we've had a normalcy creeping in some of our conservancies. Initially, security was a very big problem. And of course, for Ol Pejeta, you guys, you've been very lucky because you've not gone through baptism by fire like other conservancies. But Your Excellency, it's good to let you know that even the NPR who are in this conservancy has been equipped by your government. Now they don't have the or take care of our rhinos with the rungus. I think they have guns provided by the government of Kenya. And we are very happy, we are grateful. Your Excellency, tukikuona hapa leo kama watu wa Laikipia North, hatuwezi kosa mbili ama tatu ya kukueleza. Chairman alikuambia kuna land tumenunua hapa Ngaringiro ya kujenga shule ya upili. Katika hiyo land, Your Excellency, kuna catchment area kubwa sana na kuna hiyo mto ya Ngaringiro. So tukijenga shule pale, kizungumkuti itakuwa wale watoto wako ng'ambo hiyo kuvuka hiyo mto kuja shuleni itakuwa kizungumkuti, manake hamna daraja. So kwa heshima kubwa sana ningeomba tukue na daraja ambaye itaunganisha Endana na Ngaringiro. Pale pia Segera Mission wamejenga hospitali nzuri sana ambaye labda kwa hii region yetu ya Laikipia hakuna, lakini bado itakuwa ni challenge kubwa wale jamaa kutoka upande wa Endana, Ereri kuvuka kwenda kupata matibabu pale. Kwa hivyo hiyo daraja itatufanyia maneno mengi mazuri sana. Mheshimiwa Rais, Laikipia Kaskazini kuna maneno ya hifadhi mingi tu inaendelea. Hawa wangwana pamoja na Lewa walianza conservation, lakini sasa wameambukiza Laikipia North mzima. Community land wameanza conservation, kuna community lodges. Tunataka kufanya biashara ingine kando na ile ya mifugo ambaye tumezoea. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna tu changamoto moja kubwa sana haswa ya kuunganisha wale watalii wanatoka Nanyuki kwenda upande wa kaskazini, na ni ile barabara ya Nanyuki kwenda Doldol na pia hii ya Rumuruti kuja Nanyuki. Mheshimiwa Rais, nafikiri sisi tunakuelewa na tunajua wewe ni mchapakazi na sisi tutachapa kazi pamoja na wewe. Na vile Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri alisema, Laikipia hatuna wakati wa kukuza ukabila na utengano kwa watu wa Kenya. Sisi tunataka kufanya utangamano, tunataka kuuziana wasichana. Siku hizi hata tuuziani, wengine wanachukua wanabadilisha wasichana na wasichana. Kwa hivyo wale ambaye wanataka kutuhubiria siasa ya ukabila, ndio sisi tulikataa na tukatokea mchana peupe kusema Kenya ukabila hatutakubali. Mheshimiwa Rais will work with you, will pray for you, and you know, despite the naysayers, you are the captain of this ship and Kenya is headed towards the right direction. Thank you so much, Your Excellency.
Asante. Now it's my time to welcome our women rep representative, Mheshimiwa Jane Kagiri. Dakika moja, karibu.
Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, our daughter, the Cabinet Secretary, Rebecca Miano, our daughter, the PS, Sylvia Museiya, all PSs present, and our son, PS Mariru, all PSs present, our Senator John Kinyua, our MCAs, Mheshimiwa Sarah, Mheshimiwa Kiunjuri, PS Alex, our neighbor, na wageni wote walio hapa. God is good and all the time. Your Excellency the President, welcome to Laikipia. Your Excellency the President, when I was elected, my theme became "It's Laikipia's time." And truly.